Bwana Yesu asifiwe. Tungependa kuwakaribisha kwa ibada ya asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumapili ya tano baada ya Pentecost. Mahali popote mliko, karibieni ndio tuandamane pamoja na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twainua jina lako asubuhi ya leo. Tumefurahi kwa sababu umetupa uhai, umeendelea kutulinda, tuko na afya njema ya mwili. Wale waliogonjeka tunajua mkono wako uko kwao na watapona. Wakati huu tunapoenda kuanza ibada, tunakuita ukuwe na pamoja nasi, hata Roho wako atuongoze katika hii ibada, ili yale yote ambayo tutafanya iwe ni ya kuinua jina lako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Bambolela, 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 bambolela Yesu. Bambolela, bambolela Yesu. Bambolela. Bambolela, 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 bambolela Yesu. Bambolela, bambolela Yesu. Bambolela, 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 bambolela Yesu. Bambolela, bambolela Yesu. Bambolela. Bambolela, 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 bambolela Yesu. Bambolela, bambolela Yesu. Bambolela. Shikilia, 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 shikilia Yesu. Shikilia, shikilia Yesu. Shikilia. Shikilia, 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 shikilia Yesu. Shikilia, shikilia Yesu. Shikilia, nyiterera, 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 nyiterera Yesu. Nyiterera, nyiterera Yesu. Nyiterera. Nyiterera, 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 nyiterera Yesu. Nyiterera, nyiterera Yesu. Nyiterera, nyiterera Yesu. Nyiterera, nyiterera Yesu. Nyiterera, shikilia Yesu. Shikilia, shikilia Yesu. Shikilia. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you, Yako.
We praise and glorify your holy name because, Lord, it's all about you. Our praising, our worshiping, and our glorifying your holy name. It's all about you, our Redeemer. It's all about what you have done for us. It's all about your mercies and your grace that are ever efficient and ever sufficient to us. Receive all glory, receive all the honor, my God. As we receive our blessing this morning, we pray that the Holy Spirit is going to continue ministering to us. Jehovah, let your will be done. And this we pray in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jau Geshia na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Asubuhi ya leo tutasoma kutoka kwa kitabu cha Petero, Petero wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Petero wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Na inasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mlikuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamukupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maneno ambayo tunataka kuangalia asubuhi ya leo ni maneno ambayo yameandikwa na Petero. Na wakati Petero aliandika hivi vitabu vyake, wakati huo Wakristo walikuwa wanateswa sana. Kulikuwa na shida nyingi, wengine walikuwa wanauawa, wengine walikuwa wanafanyiwa mambo maovu. Na dunia yote ilikuwa na giza kubwa kwa Wakristo wote. Na Petero aliandika hiki kitabu ndio aweze kutia watu moyo, kuwatia nguvu wakati walikuwa wanapitia mambo magumu. Na hata sisi leo ni kama vile tu nasi tunapitia mambo magumu. Ukiangalia katika nchi yetu, katika dunia, unakuta kwamba kuna ripoti nyingi ambazo zinakuja, watu wanakuwa na hali ya kutokuwa na imani, hali ya kukuwa na shida nyingi, ikaelekea wengine wanaua hata watu wa familia. Mabwana bwana na bibi wanapigana, watoto wanauawa na mambo mengi kama hayo. Ndio sasa ilikuwa inafanyika wakati kama huu kwa sababu ya shida tofauti tofauti. Lakini hapa Petero anasema mambo manne ambao sisi ni ya kututia moyo wakati huu, kwa sababu sisi tumekubalika. Anasema hivi kwamba sisi ni mzao mteule, ni watu ambaye wameteuliwa na Bwana, watu ambao wamekubalika kwake Bwana Yesu. Anasema hivi kwa mstari wa 6 wa 9, bali ninyi ni mzao mteule. Hatuna haja kutafuta mambo mengine ndio tuweze tukakubalika. Watu wa dunia unakuta kuna mambo mengi wanafanya, hata wengine wanavaa mavazi tofauti tofauti, wanatengeneza nywele aina tofauti tofauti, wanajipaka marangi tofauti tofauti ndio waweze wakakubalika. Lakini sisi tunaambiwa tumeteuliwa na Bwana Mungu na tumekubalika bila masharti yeyote. Bwana ametukubali, ametuchukua kama watoto wake na akakaa nasi tukiwa na aina hiyo. Ameenda akatufanya ile inaitwa na Kiingereza hard pick, ametu hard pick ndio tuwe watu wake. Ya pili, katika mstari huo wa 9 tukaambiwa hivi, sisi ni watu wa miliki ya Mungu. Sisi ni watu wa miliki ya Mungu. Na kwa hivyo akasema kwamba sisi ni kununuliwa, tulinunuliwa tukawa watu wake Mwenyezi Mungu. We are God's possession. He owns us. Na kama sio vile mtu ananunuliwa kama slave ama kama mtumwa, bali tumechukuliwa, ametuchukua kama watoto wake. Alitununua na nini? Alitoa mwana wake wa pekee akamleta duniani, akafa msalabani, ndio sisi tuwe watu wa kununuliwa na kuwa wake. Ya tatu tukaambiwa kwamba sisi ni kohani wa kifalme. Kohani wa kifalme ni kusema ile ambao ilikuwa kati yetu na Mungu, sasa tumepewa direct line, tumepewa laini, njia moja kwa moja ya kuongea na Mwenyezi Mungu, kumwambia mahitaji yetu yote na kumwambia mambo yote yale ambao tungetaka kuyafanya.
Na kwa ya mwisho akatuambia kwamba sisi ni taifa takatifu. Taifa takatifu ni kusema makosa yetu yote yamesamehewa. Yesu ametusamehe makosa yetu yote. Tumevalishwa mavazi mapya ya ukamilifu wa Kristo. Kwa hivyo hakuna jambo lolote lile linalotufanya tukae na uoga katika dunia hii. Mambo yakiwa magumu, hata wakati huu wa COVID-19, tujue kwamba tumeteuliwa. Sisi ni watu wa miliki ya Mungu. Sisi ni wakohani, tuongee na Mungu wetu moja kwa moja, na pia sisi ni watakatifu wa Mungu. Na kwa hivyo akasema hivi, kwa tusigatie fadhili zake na tumsifu kwa sababu ya nafasi hiyo ametupatia. Pili, tueneze habari njema kwa watu wote wa duniani hii. Kila pahali ambapo tuko, tuwe na watu wa kueneza habari njema. Na ya mwisho kabisa, tuwe na imani na waaminifu kwa huyu Mungu wetu. Kwa hivyo tusiwe watu wa kuwa na hofu. Tumeteuliwa, tumepewa mamlaka na Mwenyezi Mungu. Sisi ni watu wa Mungu. Na kwa hivyo tukae tukiwa na nguvu wakati wote. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kumletea matangazo kwa njia ya kiufupi sana. Nataka kumjulisha dada wetu Peris Macharia, mume wake amepata kupumzika na atazikwa siku ya Tuesday tarehe 7 mwezi wa 7 kule Murang'a County, Maragwa Sub County. Na kwa hivyo tunauliza Wakristo wapate kuombea hiyo familia wakati huu mgumu, na zaidi tunaomba watu wa welfare wale bado hawajatoa pesa zao walete pesa zao hapa kanisani ili wapate kusaidiana naye wakati huu. Na tunakubalia watu wawe wakimtembelea katikati ya wiki, kutoka asubuhi unaweza enda uombe pamoja na yeye ama uwe pamoja na yeye. Usiseme ya kwamba sababu kuna COVID ati kwamba hutaenda kuomba na yeye. Ni vizuri kwenda kukaa na yeye na Mungu atapata kukubariki. Tangazo namba 2 ni kuhusu Sara Kamau. Ni mmoja wetu, amekuwa kiongozi, amekuwa mwalimu wa Sunday school, amekuwa mwalimu wa teens, amekuwa chairperson wa development, amekuwa chairperson wa Mothers Union, na amekuwa mdhaifu wa mwili, anahitaji pesa, na ametuita sisi zote ili tupate kushirikiana naye wakati wanatafuta pesa kwa sababu ya matibabu. Kuna watu wamepatiwa kadi na yeye direct. Tukiomba wale wamepatiwa kadi na yeye direct wapate kutuma kulingana na namba ile amepeana pay bill. Wale wengine wa Kristo wanaweza leta hizo pesa hapa kanisani ili tupeleke sisi kwa hao wengine, lakini ikiwa ni kadi upeleke. Fundraising itakuwa tarehe 11 Jumamosi ijayo pale Kasoin, na tunaomba watu wapate kuhudhuria. Na hasa ningeuliza watu wa PCC wapate kujiunga na mimi, kwa sababu nitakuwa pale na mimi ndiye nitakuwa nikipeana neno la Mwenyezi Mungu. Tunaendelea kushukuru watu wa Kristo kwa sababu ya kujitolea kwao. Mumekuwa mkitoa tithe, thanksgiving na offering. Na ningetaka kumkumbusha Sunday hii ni first Sunday, na tafadhali tutoe kama vile tumekuwa tukitoa, kwa sababu hata tukiwa nyumbani yafaa tutoe, kwa sababu Mungu naye ametubariki. Usiseme kwa sababu uko nyumbani usahau na kutoa dhabihu yako kwa Mwenyezi Mungu. Ni vizuri utoe ili upate kuendelea na kubarikiwa. Kwa hivyo Mungu apate kumbariki wale ambao wamekuwa wakitoa. Tunatoa online, unaweza tumia 247 247, halafu andike namba ya account ni 20 65 57, ama utumie mobile phone ya kanisa na Mungu atakubariki. Vicars Day ni siku ya Tuesday, Friday kuanzia saa 4 hadi saa 11. Sunday ni saa 6 hadi saa 10. Mungu apate kumbariki. Tuendelee kuombea kanisa, tuendelee kuombea serikali na tuendelee kufuata maagizo ya serikali ili corona isitupate. Mungu apate kumtendea mema. Asanteni.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tuendelea kuinua jina lako takatifu, kwa sababu wewe ndiye Mungu, wewe ndiye mwanzo na wewe ndiye mwisho. Twakumbuka hizo familia zimetajwa kwa matangazo, familia ya Peris Macharia, Ambayo tunakuita Bwana uendelee kuwatuliza moyo. Tunajua ni wakati mgumu kwao, lakini wewe ukiwa kitini utafanya hii safari iwe rahisi kwao, ndio ile mipango yote ako nayo iwe ya kukamilika hiyo siku ya Tuesday. Ni asante Bwana kwa sababu umetusikia. Pia familia ya Mrs. Kamau na yeye mwenyewe, endelea kuwa na wao. Ile mipango wanapanga ya fedha, Bwana wao wakupata ile target yao, ndio aendelee na matibabu, kwa sababu tunajua siku moja hivi karibuni atarudi hapa kwa kanisa na aseme ya kwamba ameona mkono wako. Ni asante Bwana kwa sababu hauchoki na kuitwa nasi. Ni asante umetusikia. Tuendelea kuweka nchi yetu mikononi mwako wakati huu ambao umekuwa mgumu. Watu wamegonjeka, wengine Bwana wanafanya katika idara za afya ambao wako katika hatari ya kuambukizwa. Wakumbuke wote Bwana, hasa wale wa kanisa letu. Ndio Bwana wawe wamekingwa, wamezuiliwa Bwana, wawe wamelindwa na damu yako, ndio wasipate huu ugonjwa. Wale ambao wamegonjeka Bwana, wakumbuke uwe wa kuwaponya. Kumbuka wengi Bwana kati yetu ambao wana matatizo ya kazi kwa sababu ya hii ugonjwa. Kumbuka kila mmoja, kwa sababu tunajua wewe ndio na mpango wa kila mtu. Kumbuka biashara zetu, tunajua hii mambo yatakuja kuisha na tutarudi katika hali yetu ya kawaida. Bwana, tukumbuke zote na utubariki. Ni asante Bwana kwa sababu umeendelea kulinda watu wako. Ni asante Bwana kwa sababu hakuna mtu ambaye tumesikia katika kanisa letu ambaye ameugua. Zidi kuwa pamoja nasi, zidi kutulinda, na siku zote utupatie neema ndio tuendelee kukuabudu vile tumezoea kila wakati, kwa sababu ulituumba ili tuwe tukikuabudu, tuwe tukitii wakati wote. Asante kwa sababu umetusikia, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema wake na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu aonyeshe wema wake na kuwapa amani. Na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ipate kudumu nanyi sasa na hata milele. Amen.
Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu.